Kwenye Agano Jipya. Msifufue mapepo bwana. Hamna kesi kwenye Agano Jipya, hakuna kabisa. Hakuna kabisa huko.
Imeshangilia na yenyewe.
Afadhali Mungu Baba umekuja juu ya nchi, sote tumepona, ni heri ungekuja mwenyewe. Afadhali Mungu Baba umekuja juu ya nchi, sote tumepona, ni heri ungekuja mwenyewe.
Sasa tulikuwa na mgeni ambaye alikuja kuangalia mahali hii baraka ilipotoka hili jengo. Huyo hapo alitamani aone wale waliotoa hii baraka nyumbani kwao ni wapi. Kwa hiyo akaja. Sasa juzi tulitoa sadaka ya shukurani, tukasema inunue TV, maanake anatamani kuwa naangalia ibada, alisema. Lakini pia Mungu amempa neema, ni mwanasiasa huyo, tena wa ngazi ya kitaifa kabisa. Pamoja na kwamba anasema anatoka kijijini, lakini nadhani utakuwa umeshaelewa kwamba ameamua toka kijijini, lakini si wa kawaida hata yeye. Shika neno. Basi nataka tumpe zawadi. Tulipata kwenye ile sadaka hazina 1,100,000, na tukasema inunue TV na imsaidie kuhani wa Mama Lau. Sasa TV mmenunua kwa kiasi gani? Mmenunua kwa 600,000. Haya, TV na king'amuzi na dishi lake na TV ni laki ngapi? TV yenyewe 600,000. Alafu hujui bei ya king'amuzi na dishi? Okay. Kwa hiyo tumesema wanunue na dishi na king'amuzi ili ibada ziwe zinaruka vizuri wazione. Natamka haya kwa sababu wewe ndio uliyenunua. Sasa naomba aje nimpatie hii zawadi na ni wewe unampatia. Kwa hiyo tunampatia kitabu hiki kinaeleza taifa hili Mungu alivyolipendelea na kwamba sauti imetokea kule kwenu. Hawa wote unaowaona sauti iliyowafunua imetokea kule. Kwa hiyo ndio maana hili jengo lilijengwa kwa ajili ya kupokea sauti ya kwanza na hili limejengwa kwa ajili ya kupokea sauti ya pili. Zote zilitoka kule hizo sauti. Kwa hiyo mkanda huu unaonyesha Agano Jipya. Mkanda huu unaonyesha utawala wa amani kwamba umekujaje. Kwa hiyo utakuwa unawachezea wanaona. Basi lakini pia kwa sababu huyu ni mwanasiasa, tumpe kitabu kinachoonyesha kanisa na taifa ni nafsi moja. Shika neno, mmepewa neema kubwa. Ila pia mimi kwa kweli nampenda kwa sababu ni Muislamu, lakini hapati shida kuhudhuria ibada mwanzo mpaka mwisho. Na wote mliokuwepo juzi mliona alivyoongea vizuri. Sasa unaweza ukafikiri labda alifundishwa na yote. Tulikutania hapa kitabu hiki. Tulikutania wapi? Hapa. Alikuwa hajaniona na mimi Chumbani akaanza kuandaliwa. Maana watu hawakawii kuweka question mark. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe ndani yako. Basi tuna DVD ya Agano Jipya, uhalisia wa Agano Jipya, kulingana na gharama za uzalishaji wanauza shilingi 5,000. Mungu akuwezeshe kwenda kuiangalia. Na kuna zawadi pia ya stika moja 1,000 humo ndani. Sawa eh? Mtanunua kwa sababu ya muda, na kuna dada nilimwambia subiri, atakuta wateja, ni vizuri tumalize ibada. Tumalize ibada halafu akawapata hao wateja. Makuhani, msione kama ibada imeisha mapema, mmepewa kitu kikubwa mno. Kwa leo sina la ziada, nilikuwa nimewaita mpokee kiti cha Agano Jipya, umeshapokea. Mwende nacho hicho kiti. Hata mimi sasa leo nimepata mahali pa kukaa. Maana nilikuwa sina kiti. Nilikuwa sina kiti. Maana kiti hakikaliwi na wawili, kinakaliwa na mmoja. Ni sawa sio sawa hiyo? Au nimesema uongo? Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hilo. Mbona hamna furaha sasa? Lakini pia nimekuja kuwatangazia kwamba nyinyi sio wapangaji wala nyinyi sio wapita njia.